Katika dunia ya sayansi na teknolojia, elimu na maarifa ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavipata na kujifunza kila iitwayo leo. Hii ni Wish Media. Karibu katika episode 1 ambapo tunazungumza watangazaji 10 bora kwa mwaka 2023, wale ambao wamechomoza kutokana na aina ya kazi zao wanazozifanya. Orodha hii inatajwa na Wish Media, siyo sehemu ya research maalum, ila ni maoni binafsi ya Wish Media ambapo wametazama vigezo na namna ambavyo watangazaji hao wamekuwa wakipangilia kazi zao na usikivu wao katika jamii.
Nambari 10, Alex Luambano, mtangazaji wa michezo katika Radio Clouds na ni mtangazaji mkongwe ambaye ameendelea kufanya vizuri kwa mwaka 2023. Alex Luambano ni mzoefu katika masuala ya media na amekuwa ni miongoni mwa mtu mwenye kuitumia vyema taaluma yake ya utangazaji katika kituo hiko, na anashikilia nafasi ya 10 katika Wish Podcast Episode 1 list ya watangazaji bora 10 ambao wamefanya vizuri mwaka 2023. Kutaka kumsikiliza Alex Luambano, fuatilia Clouds FM, redio ambayo inapatikana Tanzania mikoa yote, na unaweza ukaisikia kupitia mitandao mbalimbali na ukaweza kumfuatilia Alex Luambano. Lakini nambari 9 ni Dula Planet, mtangazaji wa entertainment, miongoni mwa watangazaji wa kongwe wa vipindi vya burudani hapa Tanzania. Ni mtangazaji ambaye amekuwa akisikika kupitia East Africa Radio lakini na East Africa Television katika kipindi cha Planet Bongo. Planet Bongo ni kipindi ambacho huhusisha taarifa za kiburudani, taarifa za wasanii, na ameweza kuhost interview kadhaa ambazo amekuwa akizifanya kwa uweledi mkubwa sana. Namna yake ya utangazaji ambayo iko katika namna ya juggling, kwa maana ya kuzungumza katika ile njia ambayo sio fomu katika mtiririko, lakini ni mtu ambaye amekuwa akikeep consistency na amekuwa na mtiririko mzuri wa uulizaji maswali, lakini vile vile namna ya kukiendesha kipindi cha Planet Bongo. Lakini mtangazaji mwingine ambaye anashikilia nafasi ya 8 ni Deogratias Rweyunga. Mtangazaji anapatikana Radio One Studio, ni miongoni mwa watangazaji wakongwe sana ambaye bado ameendelea kufanya vyema sana katika tasnia ya utangazaji. Ni miongoni mwa vizazi ambavyo vimepitia taaluma ya utangazaji na amekuwa ni tunu katika kiwanda cha media hapa Tanzania, ambapo amehudumu katika Radio One Stereo pamoja na ITV kwa miaka mingi sana na anaendelea kufanya vizuri katika tasnia hii. Nambari 7, Jacqueline Silemu. Huyu ni dada ambaye anapatikana katika kituo cha ITV hapa Tanzania, lakini ni miongoni mwa watangazaji ambao wamechepuka na kuwa miongoni mwa watangazaji bora kwa wakati huu. Uzuri wa Jacqueline Silemu ni pale ambapo amekuwa creative kwa maana ya kutengeneza vipindi ambavyo vimekuwa na mtiririko, ikiwepo kipindi cha ripoti maalum ambacho kinafanya vizuri sana katika upande wa vipindi vya television. Kinachomfanya kuwa bora mwaka 2023 ni ubunifu wake katika kutafuta content ambayo haipatikani katika media nyingine. Kipindi cha ripoti maalum kimekuwa kikiangazia masuala kadhaa yale ambayo yanafanyika katika jamii zetu na kuibua changamoto hizi ili ziweze kufanyiwa kazi. Ni miongoni mwa vipindi ambavyo vimekuwa ni adimu katika media nyingi hapa Tanzania, lakini Jacqueline Silemu ameweka hatua moja mbele na kuweza kuandaa vipindi hivi. Lakini vile vile amekuwa bora sana katika kusoma taarifa za habari na amekuwa ni miongoni mwa watangazaji wa kike ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kukuza kiwanda cha media hapa Tanzania. Mtangazaji mwingine ni Salama Jabir, mtangazaji wa DSTV, Mambo Bongo, inaitwa ni Magic Bongo, ni channel ambayo inapatikana katika DSTV. Huyu Salama Jabiri nadhani wengi tunamkumbuka katika mashindano ya vipaji hapa Tanzania, Bongo Star Search. Ameendelea kuwepo katika misimu yote ambapo mashindano haya yamekuwa yakifanyika, lakini vile vile Salama Jabiri ni miongoni mwa watangazaji wa kongwe ambaye anajua namna gani ya kutangaza vipindi vyake na ubunifu wake umeendelea kuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa Tanzania. Nambari 5 ni Jabir Salehe. Huyu pia ni mtangazaji wa kipindi cha burudani ambaye anatangaza katika radio EFM ya pale Dar es Salaam. Ameendelea kufanya vyema kutokana na aina yake ya kufanya mahojiano katika kipindi cha burudani. Amekuwa ni miongoni mwa mtangazaji ambaye ukitega sikio lako vizuri unaweza ukapata burudani kubwa kutoka kwake ya namna ambavyo amekuwa akitangaza katika kituo hicho cha Radio 1. Lakini mtangazaji anashikilia nafasi ya 4 ni Ivona Kamuntu.
Ukifuatilia katika media nyingi Tanzania, kumekuwa na upungufu wa wasomaji wa taarifa za habari, kwa maana ya usikilizaji wako unaweza usipate kile ambacho mtangazaji anakuwa anakizungumza, lakini kwa kupitia Ivona Kamuntu labda ni uzoefu anaopata kutokana na watu ambao amewahi kufanya nao kazi akiwemo Charles Hillary, lakini Tido Muhando, lakini kwa sasa anafanya kazi na Baruan Muhuza, miongoni mwa watangazaji ambao waliweza kufanya vyema sana katika tasnia ya habari kwa maana ya kusoma taarifa mpaka katika vituo vikubwa kama BBC kule nchini Uingereza. Yupo katika nafasi ya 4 mwaka 2023 akiendelea kufanya vyema katika taaluma ya utangazaji. Nambari 3 ni Mr. Countdown Millard Ayo, miongoni mwa watangazaji ambao historia yake imekuwa ni motivation kwa watangazaji wengi kutokana na aina yake ya utangazaji, lakini ubunifu wake wa kuiacha mainstream na kuingia katika majukwaa ya mitandaoni na kufanya vyema sana katika millardayo.com. Huyu ni mwajiriwa wa kituo cha Clouds Media na ameendelea kufanya kazi Clouds Media, lakini pamoja na kuendelea na majukwaa yake ya kimitandao ya Millard Ayo na Ayo TV ambayo inapatikana katika mitandao mingi ya kijamii. Nambari 2, Frederick Bundala. Huyu ni miongoni mwa majina ambayo yamekuwa hayazungumzwi sana, lakini ni miongoni mwa watangazaji ambao wamekuwa na profile kubwa tangu akiwa RFA, Radio Free Africa kule jijini Mwanza, lakini baadaye kujiunga katika majukwaa ya kimtandao na baadaye BBC, lakini kwa sasa anafanya kazi katika kituo chake mwenyewe cha SNS, Simulizi na Sauti. Huyu ni Frederick Bundala. Ukubwa wa Frederick Bundala ni pale ambapo anakuwa anatengeneza engo yake tofauti na media zingine, kile ambacho ameendelea kukifanya. Na Bundala ameendelea kuwa miongoni mwa watangazaji ambao ukiweza kumsikiliza unaweza ukapata maarifa na kile ambacho unakistahili kutoka katika fani ya utangazaji. Nambari 1, Salim Kikeke ni miongoni mwa watangazaji wa Tanzania na ambao wameweza kuiwakilisha Tanzania katika majukwaa makubwa ya sekta ya habari, akifanya kazi katika shirika la utangazaji BBC zaidi ya miaka 15, lakini ni miongoni mwa watangazaji ambao wamekuwa na utashi mkubwa sana katika namna ya uzungumzaji, lakini namna pia ya kuweza kuwasilisha maudhui yake katika vipindi ambavyo ameendelea kuvifanya. Lakini miongoni mwa watangazaji ambao wameweza kuboresha matangazo ya football katika lugha ya Kiswahili, kitu ambacho kilikuwa hakipatikani kwa miaka ya nyuma, lakini Salim Kikeke pamoja na kina Charles Hillary ni miongoni mwa watu ambao walileta matangazo ya Kiswahili ya kandanda na ameendelea kufanya vyema kwa mwaka 2023. Baada ya kustaafu katika shirika la utangazaji BBC, bado ameendelea kubaki Tanzania na bado kila mtu amejiuliza ni wapi ambapo Salim Kikeke ataelekea. Hii ni Wish Podcast. Maoni haya ni sehemu ya mtazamo wa Wish Media. Kama unaona katika engo yako nani anastahili kuwa katika nafasi ya kwanza, usisite kutuandikia katika ukurasa wa maoni na sisi tuta appreciate kile ambacho unakifanya. Sio kwa ubaya, ni miongoni mwa kutoa appreciation kwa mwaka 2023 hapa Wish Media.